Naam, karibu mtazamaji wa TBC1 katika Jicho Letu SADC, na kama ilivyo ada tunayamulika yaliyojiri katika mataifa 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Miongoni mwa tulionayo katika Jicho Letu SADC leo, tutamulika namna Tanzania na Namibia zitakavyoendeleza shirika pamoja ya maendeleo. Mauritius yanadi sekta ya ardhi na nyumba kimataifa zaidi. Tutaona namna ziwa lililokauka linavyowatesa na kuwaliza wafugaji. Mimi ni Esero Mafuru, karibu sasa tuyafunue yaliyomo katika Jicho Letu SADC. Tunaanzia huko nchini Namibia. Tunaarifiwa kikao cha tatu cha tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya Namibia na Tanzania kimefanyika nchini Namibia, ambapo wamekubaliana kuimarisha ushirikiano uliopo kati ya nchi hizo mbili kwenye masuala ya kiuchumi, kijamii na kutekeleza kwa vitendo mikataba ya makubaliano ambayo imesainiwa. Taarifa yake Selma Ndikwa kutoka shirika la utangazaji Namibia inasomwa hapa studioni na Shakira Mtambo.
Kikao hicho pia kimejadili masuala muhimu kuhusu usafiri, kilimo, ulinzi na usalama, biashara na uwekezaji, elimu pamoja na afya. Mkurugenzi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje kutoka nchini Namibia, Penda Naanda, amesisitiza haja ya kuimarisha biashara na uwekezaji kati ya Namibia na Tanzania ili kutumia fursa ya eneo huria la biashara Afrika. Kwa upande mwingine, Naanda amebainisha hitaji la dharura la kutafuta suluhu ya kudumu kwa kukosekana kwa utulivu wa kisiasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Eswatini na jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji.
We can also not achieve development in our region when sanctions continue to be imposed on Zimbabwe. The sanctions against Zimbabwe are affecting our development efforts as a region and should be lifted with immediate effect. So are the sanctions against Venezuela and the economic embargo imposed on the people of Cuba. We also remain worried at the unimplementation of the UN Security Council resolutions and the AU decisions on Western Sahara and on Palestine.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Tanzania, Fatma Rajab, ameshauri nchi hizo mbili pia kujikita kwenye masuala ya kidiplomasia, kisiasa, ulinzi na usalama, uvuvi na rasilimali za bahari, utalii, madini, maji na maendeleo vijijini. Pia alitangaza hatua ya Tanzania kutia saini makubaliano ya usalama wa anga ambayo yataruhusu safari za ndege za moja kwa moja kwa nchi zote mbili.
The launching of new flight routes between our countries will undoubtedly open up new opportunities and henceforth promote socio-economic activities to the best interests of our countries and peoples. We have also submitted to your side 4 sectoral memorandum of understandings that we are ready to sign anytime from now. It is therefore our belief that this is a crucial session that will provide an avenue to engage more and expand new areas of cooperation for the best interests of our countries and people.
Tukiweka kando ya Namibia, tuelekee nchini Lesotho. Wabunge wa bunge la Lesotho wameadhimisha siku ya mwanamke duniani kwa kuangazia kukua kwa haki za wanawake na mabinti huko Lesotho na pia kutunga sheria zitakazowawezesha kufikia usawa wa kijinsia ulio na kauli mbiu ubunifu na teknolojia kwa usawa wa kijinsia. Taarifa yake Likeleli Shelaba wa Lesotho inasomwa studioni kwa mara nyingine na Shakira Mtambo.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia amesema kuwa idadi ya wanawake katika TEHAMA ni ndogo ukilinganisha na wanaume kutokana na desturi ya kwamba sekta hiyo inawahusu sana wanaume. Kwa upande wake, waziri wa jinsia wa Lesotho amesema nchi yake ina mpango wa kuhakikisha suala la usawa wa kijinsia linafuatiliwa kwa ukaribu.
Taken efforts to bring the gender equality to par, and through in our mixed member proportion lists, we have used the zebra policy, which tried to bring a lot of women in the National Assembly. We have evidence that we have about 30% of representation in local councils.
Spika wa bunge la Lesotho amebainisha kuwa wanawake nchini humo wametengwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili na kuwataka watunga sheria hao kutunga sheria zitakazowalinda katika mfumo wowote wa ukatili.
Women endure domestic violence. They are molested and denied their sexual and reproductive rights. Boys rape their grandmothers and forcibly take away their old age monthly stipends.
Wakati huo huo, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Lesotho amesema kukosekana kwa fedha za kutosha kunachangia kuzorotesha kuleta usawa wa kijinsia.
Without financial resources, certain objectives are more difficult to achieve. The commitment of the EU is to ensure that by 2025, 85% of all development cooperation funds contribute to gender equality.
Rais wa bunge la Senate amesema kutokuwa na usawa wa kijinsia kunaweka angalizo kwa wanawake na mabinti ambao wamekuwa wakidhalilishwa katika mitandao ya kijamii, ambapo amesema kuna sheria za kulinda haki za watumiaji wa mitandao ya kijamii.
Ya Lesotho kando, tuelekee nchini Zimbabwe. Bunge la Afrika PAP limetambuliwa kwa mchango wake katika kuchechemua maendeleo endelevu na jumuishi humo barani yanayoenda sambamba na malengo ya ajenda ya 2063. Taarifa yake Ian Voma kutoka shirika la utangazaji Zimbabwe inasomwa hapa studioni na Ismail Bugdha.
Sherehe iliyoanza na kuapishwa kwa wabunge wapya wa Bunge la Afrika ilihitimishwa kwa mwito wa nchi wanachama wa Afrika kuunga mkono kazi nzuri inayofanywa na PAP kuidhinisha itifaki ya Malabo. Mwito huo umetolewa na naibu waziri wa mashauri ya kigeni wa Afrika Kusini, Candith Mashengo Dlamini, alimwakilisha Rais Cyril Ramaphosa katika ufunguzi wa kamati za PAP na idara zake mjini Midrand, Afrika Kusini.
The PAP, as a legislative organ of the African Union, is currently not entrusted with legislative power, and in order to strengthen its mandate as envisaged in the 2014 Malabo Protocol to have legislative power, the ratification of the protocol by the AU member state to enter into force should be overemphasized.
Likiundwa kwa lengo mahususi la kuwezesha ushiriki kamili wa Afrika katika maendeleo ya kiuchumi na mtangamano humu barani, Bunge la Afrika limejiuhisha na kuwa na nguvu mpya chini ya uongozi wa Chief Fortune Charumbira tangu mwezi Juni mwaka jana. Wakati ukweli ukiwekwa bayana kwamba kuna mazuri mengi yamefikiwa, uhalisia mwingine ni kutilia maanani pia kwamba juhudi za makusudi zinahitajika kufanywa ili kuineemesha Afrika.
The Pan-African Parliament must give full expression to the people's voice on the continent, in line with our mandate of ensuring the full participation of African peoples in the economic and integration of the continent. We should never lose sight of this one, that we are a platform for the full participation of African peoples on all issues affecting our citizens.
We are so happy that now with the new MPs that have been sworn in today, there are a lot of young people who have also got in. It's very, very important for us to continue having more young people coming into this parliament. We are happy that it also then increases the youthful voice in this parliament.
Katika majuma mawili yajayo, kamati za PAP na vikao vya kikanda vitajikita kwenye masuala mtambuka yanayoliathiri bara la Afrika, kuanzia uhakika wa chakula, uhaba wa nishati ya umeme na kunyamazisha silaha.
Tukitoka Zimbabwe tuelekee nchini Mauritius, ambapo katika jitihada za kuikuza na kuionyesha sekta ya ardhi na nyumba ya Mauritius, ikiwemo kuvutia uwekezaji wa nje, Bodi ya Maendeleo ya Kiuchumi ya nchi hiyo imeandaa onyesho litakalofanyika katika miji mikubwa mitano barani Uropa kuanzia Machi 20 hadi Machi 31 mwaka huu. Uwekezaji wa sekta hiyo unafikia hadi asilimia 61 katika pato la ndani la taifa, na hatua hiyo itachechemua uchumi wa nchi na kuongeza ajira miongoni mwa mambo mengine. Taarifa yake Zenad Jomun kutoka shirika la utangazaji Mauritius inasimuliwa hapa studio na Ismail Bugdha.
Uwekezaji katika sekta ya ardhi na nyumba ulikuwa zaidi ya dola bilioni 2.7 mwaka 2021 na hata katika kipindi cha janga la Uviko 19 bado ilisimama imara. Ili kuendelea kuziwasilisha fursa za uwekezaji huo, Bodi ya Maendeleo ya Kiuchumi inaandaa ziara yake kwenye miji mitano mikubwa barani Ulaya kuanzia Machi 20 hadi 31 mwaka 2023. Ziara hiyo kwa jina ni A Roadshow itahusisha zaidi ya waendeleza majenzi 20 kwenye miji ya Geneva, Uswisi, Strasbourg, Nice na Paris ya Ufaransa na London, Uingereza. Sekta hii yenye mabadiliko kila uchao inaendelea kukua na kuchangia pakubwa katika maendeleo ya uchumi wa nchi hiyo.
It is very important that we are present to attract and to showcase Mauritius. And Europe is very important market. Real estate and construction sector is extremely significant. They are one of the biggest contributors in terms of FDI in the country. They create jobs, direct and indirect. They bring contribution in terms of taxes and levies and duties. They have a multiplier effect in the economy in terms of services like schools, medicals, restaurants, taxis, agricultural products, food production. And let's not forget, many of the investors, they come and start a new business in the country.
Mauritius ni nchi tajika barani Afrika katika uwekezaji kwenye sekta ya nyumba na ardhi kutokana na siasa safi, uchumi imara na misuli imara ya kifedha. Hatua nyingi zilizochukuliwa na mamlaka zinawahakikishia wawekezaji wa kigeni wanaotafuta pahala bora pa kuweka pesa zao.
Tungali kwenye tafakuri ya hayo ya Mauritius, na sasa tukatazame viwango vya ubadilishanaji fedha baina ya dola ya Marekani na sarafu za nchi za SADC. Na viwango vya ubadilishanaji fedha baina ya dola Marekani na sarafu za SADC ni fursa nyingine ya kuendelea kuyamulika yaliyomo katika jicho letu SADC. Na mwendo wetu sasa ni uko nchini Eswatini, ambapo waziri wa katiba na sheria wa nchi hiyo Pholile Shakantu amezindua rasmi jukwaa la mtandao wa magereza wa wanawake na ujumuishwaji wa kijinsia kanda ya Eswatini. Waziri huyo amesema idara hiyo itahakikisha wanawake wanajihusisha katika vikosi vya ulinzi na amani miongoni mwa mambo mengine. Taarifa ya Fortune Ndangamlandla wa Eswatini TV inasomwa hapa studio na Damian Mnyikwa.
Wakati wa ufunguzi rasmi wa jukwaa la mtandao wa magereza wa wanawake na ujumuishwaji wa kijinsia, Waziri wa Katiba na Sheria wa Eswatini Pholile Shakantu amesema jukwaa hili litahakikisha kwamba wanawake wanakwea kwenye nafasi za uongozi.
We are going to see even greater excellence, not just for the women in corrections, but for the entire correctional services, because we know what we start in one place, we may be targeting women here, but the spill-offs from that, it will spill over to every facility.
Mapema mwaka 2019, Kamishna Jenerali wa magereza Phindile Lama Kosini Dlamini alihudhuria warsha ya SADC iliyoridhia kwamba wanawake hawatakiwi kuachwa nyuma kwenye nafasi za uongozi. Mwishoni mwa mwaka huo, jukwaa la mtandao wa magereza wa wanawake na ujumuishwaji wa kijinsia lilizinduliwa katika mkutano wa SADC nchini Botswana.
It will further look into equipping female officers on leadership and management, while also addressing issues related to their welfare, especially in the male-dominated prisons and corrections.
Mkurugenzi wa benki ya Eswatini Nozizwe Mulela aliwatia moyo wanawake kujiwezesha wenyewe.
You need to take charge of your own development and personal development. Kute lolo takukhulisa, kute lolo takwendela. So le attitude yokuthi batangibona ngikhona will not work for you.
Malengo ya jukwaa hilo yanaenda sambamba na lengo nambari 5 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa linalozungumzia juu ya usawa wa kijinsia kwa kuwawezesha wanawake na wasichana.
Kutoka Eswatini tuelekee sasa nchini Zimbabwe, ambapo wachambuzi wa masuala ya uchumi nchini Zimbabwe wameunga mkono dhana ya mfumuko wa bei uliochanganywa ama uliojumuishwa unaotokana na matumizi ya mfumo wa sarafu mbili zinazotumika katika taifa hilo. Davison Vandira wa shirika la utangazaji Zimbabwe ametutumia taarifa ambayo kwa kina hapa studio inasomwa na Damian Mnyikwa.
Juma jana, Zimbabwe ilisitisha kutangaza takwimu za mfumuko wa bei kwa dola za Zimbabwe na ile ya Marekani kwa kuanza kutumia dhana ya mfumuko wa bei uliochanganywa. Dhana hiyo ilianza kufanya kazi kupitia tangazo nambari 27 la mwaka 2023 na takwimu za hivi karibuni zikionyesha kwamba mwaka hadi mwaka kwa mwezi Februari mfumuko hufikia asilimia 92.3, ili hali mwezi hata mwezi mfumuko umekuwa ukishuka kwa asilimia hasi 1.6, dalili inayoaksi mazingira thabiti. Kwa minatarafu hiyo, wachumi wanaonelea matumizi ya dhana ya mfumuko uliochanganywa ni kiashiria halisi cha takwimu za mfumuko wa bei wa nchi hiyo.
A lot of transactions are happening in US dollars, so there's no need of just reporting a ZWL figure. So there's need, of course, to incorporate that, which makes sense then to talk of the blended rate, which considers the USD as well as ZWL transactions.
This also will help companies that have been pegging or updating their historical data using the inflation rate that was purely Zim dollar inflation rate. So there will be need for clarity on how the companies are going to use the new inflation rate or the blended inflation for reporting purposes.
Mamlaka za kifedha nchini Zimbabwe zipo kwenye mpango wa kuongeza uthabiti wa uchumi wa kati ambao utakuwa na viwango vya chini vya mfumuko wa bei na vile vya ubadilishanaji wa fedha.
Na sasa tuelekee kule nchini Botswana. Wakulima katika kituo cha ufugaji ng'ombe cha Firitasenwa karibu na ziwa Ngami nchini Botswana wanasema hali ya sasa ya ukame ya ziwa hilo imeathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za uvuvi, na sasa wanahitaji kuzama zaidi mifukoni ili kupata maji kuinywesha mifugo yao. Hii inatokana na kulitegemea sana ziwa Ngami katika kunywesha mifugo kwa muda mrefu. Wameamua kulitumia sasa ziwa hilo kama ukanda wa malisho kwa kuwa lina majani na nyasi za savana zinazotosha kwa ajili ya mifugo yao. Taarifa yake Baines Bosigo kutoka shirika la utangazaji Botswana inasomwa hapa studio na Damian Mnyikwa.
Ziwa Ngami lilipata kuwa kitovu cha usafirishaji na kituo cha uchumi wa Batawana miaka ya 1860 katika makao makuu ya chifu, yani Ngosi Letsholathebe Toteng wa kwanza. Wapelelezi na wamishionari wa Uingereza wote walitembelea Batawala, walifika kwenye ziwa hili kuyajifunza maisha ya wenyeji wa hapa. Lakini sasa zama zimebadilika. Limekauka kutokana na kiwango kidogo cha maji cha mito Kunyere na Habe ambayo husambaza maji kulinywesha ziwa lenyewe.
Metsi ga e le gore a tsamaya kwa tlase ga mmu, go gongwe ba go tswela go gongwe kwa gongwe mo mosimeng.
At times, some areas of the lake would have water coming out through hidden holes, and this poses a threat to the lives of the animals that are prone to trap and die in the mud when they come for drinking. When the lake is full to capacity, we save a lot of money since we do not use borehole engines to draw water from the lake. It only becomes a problem when the lake dries up, as some animals end up trapped in the mud and die.
Sela e sa kgela ga e kgadile e boela ko morago e ta e re jela dilo ka bo diretse.
Uoto wa savana unaomea na kustawi vizuri kwenye ziwa hili umewafanya wafugaji kulitumia kama mahali pa malisho. Wakati huo huo, wakulima hawa wanalia juu ya ongezeko kubwa la mifugo kulielekea eneo hilo. Wakulima wa Firiat Senwa wameukataa mpango wa mfumuko wa uhifadhi wa Sehithwa kujenga uzio kuzunguka ziwa Ngami, wakisisitiza kwamba hatua hiyo itavuruga mazingira ya asili ya ziwa yanayolindwa na hifadhi ya mfumo wa maji wa delta ya Okavango. Kuna wakati maji ya ziwa hili hufumuka kupitia mashimo yaliyofichama, na hiki ni kitisho cha maisha ya wanyama ambao wanaweza kunaswa na kufia kwenye tope wanapofika kunywa maji.
Jaanong seemo sa lake lobala hela ka bolone ke gone ko mahulong a rona, a mahudisetso a rona a matona a gaisa le ka
We currently use the lake as a grazing land.
jaaka ebile pula e kile ya ka maloba le sana yana ne re tshogile mo go maswe e le gore ka re go maswe be re tshogela leuba.
The grass is very rich and even more nutritious than the one from normal grazing lands.
Jaanong mo phulong e re siametse.
Meanwhile, these farmers have decried the growing trend of livestock rustling in the area.
Mo ba ja rra, ba direla mo sekgwele ga e le gone ba tikela matlalo fela.
There are many cattle rustlers in the area. They kill our cattle and sell them at a cheaper price on the black market.
Kere ba na le black le bareki ba bone ba ba tshwarisa bangwe 200 pula ena ba tsaya nama ena ba go ja madi.
Ziwa linapojaa tunaokoa pesa nyingi kwa sababu hatutumii mashine kuchimba visima kutoka maji ziwani. Tabu huja wakati ziwa linapokauka kwa sababu baadhi ya wanyama huishia kwenye tope na kufa. Hivi sasa tunalitumia kama uwanda wa malisho. Nyasi zake ni nzuri sana na zina virutubisho kuliko zile zinazopatikana kwenye maeneo ya kawaida ya malisho.
Naam, taarifa hiyo ya Benz Bosigo kutoka nchini Botswana ambayo imewasilishwa na Damian Mnyikwa ndiyo inatupeleka sasa kwenda kutazama utabiri wa hali ya hewa kwa miji mikuu ya nchi za SADC. Utabiri huo wa hali ya hewa ndiyo kaditama ya Jicho Letu SADC ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao umewasikia na kuwatazama, mimi ni Esero Mafuru, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata hapa TBC1.